Mimi kihistoria yangu, yani nina tatizo hilo la ugumba. Na katika ndoa yangu tuseme nishaolewa ndoa ya kwanza, nikakaa miaka miwili. Miaka miwili tu nikaambiwa sizai, nikaachika. Baada hapo mwaka 2095 nikaolewa tena na mume wangu.
2095.
1900.
1995 nikaolewa, nikaachwa 2006.
Okay.
Nimekaa karibu miaka 11 hapo.
Ndoa ya pili hiyo.
Ndoa ya pili hiyo tena ndo hatari, bora hata ya kwanza ilikuwa na vituko sana kuliko hii. Hii ndo ilipatikana vituko vikubwa sana kiasi ambacho iliniumiza na nikaathirika kabisa kisaikolojia na ikanifanya hapana, ngoja kwanza nimepata wazo hili nisimame ili kuwakomboa wengine wenye matatizo kama haya, tuonekane na sisi. Yani zipo taasisi mbalimbali za kutetea mambo mbalimbali au wakapaza sauti zao wakasikika. Lakini wagumba naona tangu mwanze nyinyi ukubwa wenu mmeelewa, sijui kama kuna iko chama cha wagumba. Kwa hiyo kwani hawapo hawa wagumba? Tupo, lakini hatuna sehemu ya kusemea.
Sawa, kabla ya kufika huko kwenye sehemu ya kusemea, tukae kwanza hapa kwenye ndoa zako mbili. Kwa sababu unasema ndoa yako ya kwanza ulikaa miaka miwili then ukaondoka. Shida ndo ilikuwa hii kwamba inaonekana hupati watoto.
Ndio. Sikupata.
Yeye mwanaume alikuwa na watoto?
Sikupata. Mwanamume yule wa kwanza nilikuja naye ni ambaye nilipoenda alikuwa na watoto wake watano.
Aha.
Alikuwa mtu mzima, mimi kipindi hicho bado binti tu.
Binti.
Lakini ikaonekana kwa nini sikupata mtoto, basi nikaachwa. Hii ndoa ya pili
Kwa sababu ya kuachika ni, yani ni mtoto.
ni mtoto.
Hakuna sababu nyingine.
Hakuna sababu nyingine.
Ahe, ndoa yako ya pili.
Hii ya pili hakupata mtoto yeye, hana mtoto. Ndio tumeolewa, umri wetu unalingana lingana. Ndio nimekaa ndani ya miaka hiyo sikupata mtoto.
Okay.
Hiyo sasa ndio ikawa shida mimi kukosa mtoto. Ikapita yule bwana akaja akapata mtoto nje.
Aha, nje ya ndoa.
Nje ya ndoa.
Mkiwa bado ndani ya ndoa, we na yeye.
Tukiwa ndani ya ndoa. Mimi
Yaani ni kipimo kilitumika hicho kama kipimo, sio hospitali, hicho kilitumika kama kipimo.
Okay. Ehe.
Mimi naishi mkoa wa Morogoro, wilaya Malinyi, kijiji cha Mtimbira.
Okay.
Na hata hii taasisi nimeianzishia huko. Kule vijijini mara nyingi usafiri wetu ni wa baskeli. Hivyo yule mwanamke ambaye alizaa nje, mara nyingi wanawake wakizaa nje, sisi wa ndani tunaonekana hatuna thamani. Hata vile vitu vya mle ndani basi wanaonekana wao wanamiliki ya kila kitu, bila kujua mlipambana vipi mpaka mmefikia pale mpofikia.
Sawa kabisa.
Lakini wewe unapovitumia unaonekana unachezea, huna thamani kwa sababu hujazaa. Yeye amezaa ndo ana thamani. Basi akaja akaomba baskeli, akamtuma kijana aje afate baskeli ili kabebe maji afue nguo za mtoto.
Yaani kwenye familia yako
Ndio timbwili limeanza hapo.
Sasa alivyokuja pale yule bwana, yule bibi kamtuma kijana afate baskeli, mimi nimetoka kuoga nataka baskeli niende sokoni kafate mahitaji.
watu.
Bwana naye ana baskeli yake ya kwenda kwenye shughuli zake. Kwa hiyo bwana akataka itoke baskeli ile ambayo nataka kutumia mimi. Nikamwambia hapana, toa ya kwako alafu uende tu kwa mguu. Akasema hapana, mimi nataka niitoe hii. Nikamwambia mimi nataka niitumie. Kama itashindikana zipo za kukodi. Kakodi kutwa nzima kachote maji afue nguo za mtoto. Hata mimi pia nitalipa. Lakini bwana alikataa, akasema anaitaka iwe una wivu na chuki, maneno mengi mabaya. Kiasi ambacho mimi niling'ang'ania ile baskeli, lakini nilipong'ang'ania mwisho wa siku nikaamulia kipigo. Nilipigwa, nilizimia kabisa. Nilivyozimia nikapelekwa hospitali hapo kijijini kwetu, ikawa haitoshi, nikapelekwa hospitali ya rufaa kwetu inaitwa ipo Lugala Malinyi, nikapelekwa huko. Ni pale kutoka pale kwenda Malinyi kilomita 45 hadi 50, nikapelekwa huko. Nikakaa ICU siku mbili. Nikatolewa ICU, nikabaki wodi ya kawaida, nikakaa kama wiki ndo nikatolewa. Nilikuwa hata kutembea siwezi. Nikatoka pale tena nikaanza kufundishwa tena kutembea. Kwa kweli iliniuma sana. Nikamwambia mama wangu, nakufa kwa sababu unataka kuniua, kisa ni uzazi, ni uzazi au na lingine. Ndio hivyo, usingezia hiyo basikeli ingekuwa hivyo. Kwa nini basikeli za kodi zipo, kwa nini usiende kuchukua? Hayo yashapita sijui. Basi ndio hivyo, ikawa imeniuma sana. Nikarudi mwisho wa siku nikawa nimetoka sasa. Nikakaa pale kama miezi kadhaa, alafu hali ikawa bado sio nzuri. Nikaja huku mjini, kuna ndugu zangu, basi kuja kupata matibabu zaidi, lakini kwa vile sina mtoto sikuthaminiwa, hakunifuatilia. Hivyo basi na mimi nikapata changamoto, nikasema nyumba, ndoa yangu bado naipenda, maisha yetu bado napenda, kutokuzaa ndo kunanifanya mimi nisithaminiwe kwenye ndoa yangu. Hivyo na mimi pia nilijaribu pia kwenda kuiba mtoto. Nikakaa huku kama miezi 9. Nikasema mjamzito.
Natafuta mtoto wa kumchukua ili niende naye nyumbani kwangu nikainusuru ndoa yangu.
Hebu ngoja hapo mama. Yaani ulikaa hilo zoezi ulilifanya vipi la kujaribu kuiba mtoto?
Mungu wangu.
Hilo zoezi niliamka hapa saa 11 Dar es Salaam hapa nilikopo Dar es Salaam, nikaamka nyumbani saa 10, tuseme saa 10.
Uliamka hapa wapi? Ulitoka Morogoro ukaja Dar es Salaam.
Nikaja Dar es Salaam nikakaa miezi 9.
Aha, lakini bado una ndoa yako.
Ni bado na ndoa yangu, nilikuja kutibiwa, lakini ile kuja huku kutibiwa kwa vile hakunithamini ikabidi niseme nina mimba.
Wakati unatoka kule, sio?
Wakati niko huku tayari nilivyotoka huko nina mimba. Nikae miezi 9 ili nipate mtoto niondoke naye, ili nikainusuru ndoa yangu kutokana na changamoto nilizopitia, imeniuma sana.
Ndio.
Umeona, basi nikaamka saa 10 nyumbani nikaenda Muhimbili, maana kipindi kile wasema Muhimbili ndiko kunakopatikana watoto. Nikahangaika kule udini bila mafanikio, nikamfuata nesi kama wawili hivi. Majibu alonijibu sio mazuri. Nikaacha.
Uliowafuata unazungumza nao nini?
Nazungumza nao nasema nataka mtoto na hela kama 200,000. Akasema 200,000 unanunua mtoto, basi nataka mnue baharini. Na maneno mengi.
Yaani kwamba uongeze hela au haiwezekani?
Yaani haiwezekani. Na akasema ukizidi kusumbua huyo wa pili nilomfuata nitakupeleka polisi, utaenda kufungwa kweli kweli. Yaani hilo swala achana nalo, halikuhusu kabisa. Kama unaye utapata mtoto sawa, kama utopata basi shukuru Mungu. Akanipa maneno mazuri, lakini sikubaliana naye kwa sababu akilini mwangu nataka mtoto. Changamoto nilizopitia yule hajui. Na mimi nimepania niondoke na mtoto nyumbani kwangu. Labda nikifika pale na mtoto nitaheshimika, na napenda niitwe mama.
Utaheshimika.
Niitwe mama, nionekane mtu mbele za watu, kwa sababu manyanyaso na ukatili katika mume wangu na familia yake nimechoka. Basi ikabidi mimi nitoke sasa pale, nitoke nje. Baada ya kuona kule ndani nimeshindwa, nimetoka nje nakaa. Nimekaa pale getini naangalia naingia na kutoka. Nilikaa mpaka saa 5. Kuna mwanamke ametoka na mtoto wake, ana kifurushi, yani ametoka kulazwa yani. Kwa hiyo kaelemewa ule kifurushi cha kubeba kile na mtoto, mimi nikaenda nikampokea mtoto. Bila kujua kwamba yeye anaona msamaria mwema amemsaidia. Kumbe mimi namtaka yule mtoto niondoke naye. Umeona, nikatoka hapo nikamwambia unaenda wapi? Akanambia naenda Manzese. Nikamwambia nitakupeleka. Mara kidogo tunasogea huku kituoni, akapigiwa simu na mume wake kwamba umesahau dawa za mtoto. Ikabidi akasema nimesahau dawa za mtoto, ngoja nizifuate. Kwa hiyo akaja mtoto nikabaki naye mimi na kifurushi chake kile.
Mtoto ukabaki naye wewe.
Yeye akaenda, nikamwangalia mpaka alikotokomea kule, ambaye mimi ningetoka naye yule mtoto yeye asingenijua. Kwa hiyo nikachukua yule mtoto nataka kuondoka naye, lakini nafsi ilinikataa kabisa. Ilikataa, nikashindwa kuondoka naye yule mtoto. Lakini ninavyoondoka naye kifurushi nimeacha pale, dawa ziko mle. Naondoka naye yule mtoto anaumwa, simjui anaumwa nini. Simjui yule mtoto wa kike au wa kiume. Ona kazi yetu tunazopitia Gumba. Nikatoka nikashindwa. Ile kushindwa nikawa najisikia nalia, yani kuna kitu kama kimeniingia, nalia natetemeka. Kwa nini nimefanya kitu kama hichi? Mbona nimechukua maamuzi magumu? Nikaacha ile naacha, nageuka hivi namuona mama mtu anakuja. Basi kikanitoka kilio kikali, nikamrushia mwanae. Nilipomrushia akamdaka yule mwanae, akasema unataka kuniulia mwanangu? Huyu mtoto tangu azaliwa ananisumbua, nalazwa kila siku. Kwa hiyo unataka kuniulia mwanangu na namgaramia sana. Usinifanyie hivyo. Basi wote tukawa tunalia kwa pamoja. Sasa naye ananiuliza unalia nini? Basi mimi yani nimeshindwa hata kuongea, mara umati unakuja sasa, unajua nataka kujua kinachojiri. Nikasema hapa itakuwa shida, nikatoka kwa zamani kwa kule kulikuwa na kantini na mkungu, nikakimbilia kwenye mkungu, nikabaki kule. Basi hata nilivyotoka, afu baadaye nimefika nyumbani nikashangaa, nyumbani nimefikaje sielewi. Basi hiyo kitu imeniumiza sana. Na baadaye tena nikawa nimerudi nyumbani, kurudi nikawa tena sithaminiki. Nikaona, nikaambiwa tu niachwe, sina maana. Basi ni hivyo, nikatoka hapo nikapokelewa kwenye mikono ya polisi. Nimetoka safari, nikapokelewa mikono ya polisi, nikalala polisi siku hiyo. Nimefika mume wangu yani alikuwa hataki nifike pale, yani hanitaki tena. Yeye keshapata mchumba mwingine ambaye ana mtoto, ndo atakayekuwa naye, sio mimi tena.
Polisi alikupeleka yeye alikuwa mmeo.
Alinifuata pale pale nyumbani usiku wa manane. Akanifuata akanipeleka, nikaenda kulala polisi.
Lakini wajue changamoto tunazopitia nyingi, vitu vinavyofanyiwa sio vya kawaida.
Yeah.
Hivyo iliniuma, ikanigusa, ikafanyaje, nikasema hapana, ngoja nianzishe kitu Tupaze Sauti, kwa sababu watu wapo wengi wanaumia, wengine wanaathirika kisaikolojia kabisa. Yani tunaathirika kimwili, kisaikolojia. Mwisho wa siku tunapata hadi afya ya akili, tunakuwa machizi, hatueleweki, lakini hatuna pa kusemea.
Kwa muda wote huo ulikuwa ukienda hospitali kwa madaktari bingwa wa uzazi kuweza kujua nini kinachokusumbua, au wewe mwenyewe ulivyojaribu tu kutafuta watoto, ulivyokuwa unakosa unakosa, ukaona kwamba wewe ni mgumba?
Hili swala sio peke yangu, wote hata wanaotusikiliza au walopitia changamoto hizi za uzazi wanaelewa. Hakuna sehemu usioenda. Utaenda kwa madaktari, utatumia matibabu. Nikwambia kwanza yako juu yana gharama sana. Zinatumika pesa nyingi, lakini mwisho wa siku mwanamume anakata tamaa, anaona wewe hufai, unazidi tu kumaliza pesa.
Unamtia hasara.
Ehe, unamtia hasara, hakuna kitu, lakini wewe uache. Utaenda hospitali, utaenda kwa waganga, utaenda kwa manabii huko ukaombewe. Hakuna sehemu unaiacha. Na kuna sehemu zingine unaenda kwa waganga na kuambia dawa hizi nenda kalie chooni. Ili unatafuta mtoto, tunakula mpaka dawa chooni. Yaani tunatumia dawa moja mbaya sana. Ni changamoto kubwa tunazopitia, ndio maana tunasema watu heshimu sana wagumba. Tunaipitia ni mengi. Na bado utaenda hospitali unahangaika, utafanyiwa operation ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho wa siku unatolewa kizazi kutokana tu na changamoto za matatizo uliyopata au yale madawa uliotumia. Maana kuna madawa mengine unaweza kutumia, unaambiwa weke dawa huko huko haya ya miti shamba, kumbe mwisho wa siku zile dawa wewe
Ndio unaenda kuua kizazi kabisa.
Hiyo yote kumbe unahangaika. Lakini kwa kupitia chama hiki pia wataelimika kwa nini wasitumie dawa za ovyo, ili pia zile dawa ambazo tunazotumia zinatuletea madhara mengine makubwa. Mwisho wa siku ukija ukienda hospitali inaonekana umeathirika, uzazi wote umeathirika, basi mwisho wa siku unatolewa kizazi au unakuja kupata magonjwa ya kansa au unapata magonjwa mengine yote. Hayo mengine ni mwachie daktari atasema, lakini tunaumia na tuna changamoto nyingi tunazopitia.
No.
Watu heshimu sana. Mpaka tunaenda kuiba mtoto, watuulize vizuri nini tunachopitia.
Yeah.
Sio wanatuchamba tu kwenye media humu.
Kuna mataifa ambayo ukiiba wanakaa na wewe chini, hawakupigi kama Afrika huko. Wanakaa na wewe chini salama, wajiridhishe kwa nini umeamua kuiba. Hasa linapokuja swala la mtoto, yani lazima nyuma kuna historia ama kuna kitu mbadala kilichokusukumia kwenda kutenda kosa ambalo si la kawaida sana katika jamii. Sasa kwa namna ambavyo bi mkubwa anaeleza mateso, changamoto, hekaheka walizopitia, kujikuta wizini ni jambo la kawaida kabisa. Sasa na nyinyi mnaweza mkampiga tena mkamuulia hapo hapo au mkamuongezea kilema kingine, achilia mbali alichokuwa nacho. Maisha ni hayo ambayo nasikia ya wagumba, na mimi niwapongeze sana, nikupongeze kama umesimama kidete na kuweza kuwatafuta na kuwakusanya wenzio wanaopitia hali hiyo. Ni wazi kwamba mtatibiwa kisaikolojia. Ni rahisi sasa kuwapata wataalamu wa saikolojia katika senta zenu, lakini pia ni rahisi pia kuwapata wataalamu wa afya ambao pia wanaweza katika namna ya umoja wenu wakawa tu hata na kliniki fulani hivi ya kuwatembelea na kuwapima na kugundua kwamba huyu ana uwezo wa kupata mtoto, sema hiki na hiki kifanyike, huyu
Yeah.
Naam, naam, naam.
hana kabisa, na akawasaidia kisaikolojia. Tumeona vyama vingi sana vikiwepo hapa nchini.
Naam, na hilo pia ni lengo letu kubwa pia, kutokana na gharama zilivyokuwa kubwa, na hasa watu wa vijijini tunaumia, matibabu ni finyu, na kule hasa tunategemea kilimo, ulime mpunga, ulime mahindi.
Sasa
Ukishavuna hela yote inaenda kuishia hospitali. Unatoka pale una mwingine anakwambia sipati maendeleo yoyote. Hivyo basi hata wengine kwenda hospitali inakuwa shida, ndio wanaishia kwa waganga, kwa nani, kwa manabii, alafu hamna kitu.
Sawa. Dr. Ben.
Yes.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.